Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZARI Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Bado bwana, tuko na matukio tofauti tofauti ambayo bwana siku ya jana aliweza kuyafanya. Nimetoka kukuletea majibu ambayo ZARI Boss Lady bwana aliweza kujibu kuhusiana na surgery. Akasema amefanya surgery moja tu, lakini vile vile nimetoka kukuletea majibu ambayo ZARI Boss Lady aliweza kuyajibu kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz kukutana Kenya, lakini watu hawakuona. So akasema sio kila kitu ambacho tunakifanya mimi na Diamond lazima tuposti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi bwana tena akaweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya huyu bwana wake, lakini vile vile kuna ka video hapa kafupi jamani, nitawapostia uone jinsi ambavyo ZARI Boss Lady bwana walikuwa wanakulana mabusu. Yeah, yeye pamoja na bwana wake wakiwa ndani ya ndinga. Yeah, yeye pamoja na bwana wake wakiwa ndani ya gari. Mabusu kama yote, wanajipa pole ya safari na nini. Jamani, mimi binafsi nilikuwa naona kama hawa watu ni wako kikazi. So nilikuwa hapa najipa majibu mawili kwamba huyu jamaa kama hatakuwa stylist wake, kama kazi ambayo anafanya Noel, designer wake, basi huyu jamaa atakuwa ndo meneja wake, labda anamsimamia au anashirikiana na mameneja wengine kuhakikisha kwamba Zari bwana katika biashara zake za hapa na pale, basi huyu jamaa ndo anakuwa anafanyaje, anakuwa anasimamia. Sasa lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, nikagundua kumbe hawa watu bwana ni wapenzi, kwa sababu kuna ka video hapa fulani hivi nimeweza kukanasa hapa, yani kanaonyesha kabisa kwamba bwana kumbe hawa watu ni wapenzi. Yeah, yani hawa watu ni wapenzi kwa sababu walipofika nchini Tanzania wakaingia ndani ya gari, tukio ambalo lilikuwa linaendelea mule, hatari kweli kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho si cha kujificha tena. Hawa watu ni wapenzi, kitu ambacho si cha kujificha tena. So tuangalie hapo jamani video, alafu tu tuangalie. By the way, ZARI Boss Lady anasema huyu ni,
Mume wangu, ni mume wangu. Mume wangu, case closed.
Mbona iko mbali sasa kati?
Because niko kwenye kazi na mume wangu haingiliagi vitu vyangu vya kazi.
Okay, watu wanapenda kufahamu anaitwa nani labda.
He respects me. Hamna, it's not.
unaona bwana. Kwa hiyo ZARI Boss Lady anasema huyu ni mume wangu. Na mume wangu wakamuuliza sasa mbona yuko mbali? Atakitaki kuja hapa kwa watu. Akasema hapana, aingiliage majukumu yangu ya kazi. Unaona bwana, ananiacha niwe comfortable na kazi zangu basi. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba utaambiwaje wakati wewe mbea. Huyu akaja akasema kwamba Zari bwana, akishatoka kwa huyu ni kubadilisha tu mabwana ya bwana. Diamond Platnumz akiwa na mahusiano yake utasikia kelele kila kona ya nchi akimuita malaya malaya malaya. Anasema kwamba wakimuita malaya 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 malaya. The same to Hamisa Mobetto, kila siku anabadili mabwana hadi kina Rick Ross wanajipigia tu, lakini huwezi ona kelele zinapigwa kwamba ni malaya. Alafu afanye Mondi sasa kila mtu atamshambulia na kusema eti ni malaya. Ya mwingine akaja akasema kwamba du, eti mme wangu, mme gani hapo? Anasema kwenye kazi, anasema kwamba upo kwenye kazi tu, hiyo ni contract ya muda mfupi, ikiisha hatutamuona tena. Biashara hiyo bora mtangaze tu, bora amtangaze tu apate jina, kwisha habari yake. Unaona bwana kwamba huyu hapa naamini hawa wapo kwenye kazi. Ni contract, mkataba umefungwa hapo. Baada ya muda fulani basi ZARI Boss Lady analipwa pesa yake, then yule jamaa anatangazwa bwana ni mtu fulani, anapata kwa umaarufu kidogo, basi biashara inakuwa imeishia hapo. Ni kama vile JK Chopa, walisema pia kwamba bwana na yeye huyu jamaa yuko kibusiness zaidi, na ni kweli bwana, kwa sasa hivi hatuwaone tena wakiwa pamoja. JK Chopa yupo na maisha yake na ZARI Boss Lady yuko na pia na maisha yake.
Huyu akaja akasema kwamba oh, nampenda sana ZARI jamani, yani hataki kabisa maswala ya kulaza damu. Yeye kila kukicha ni mwendo wa kuchemsha damu. Huyu akaja akasema kwamba toka achane na Simba ni kama hajapata mwanaume wa maana. Huyu akaja akasema fact, kwa sababu kwamba unamzungusha amzungusha kwa sababu kwamba hata Simba hakuwa wa maana. Mimi naona toka achane na Ivan Don, mume wake anahangaika tu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hata huyo Simba hakuwa wa maana, na toka kaachana na ZARI Boss Lady Simba anahangaika tu, mara Kimnana, Tanasha Donna Oketch, Zuchu, mara Alia, mara Dubai huko, mara sijui nani. Huyu akaja akasema kwamba huyu ZARI ana haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba ndo kwanza hatuna huyu mwingine sasa mwanamke anapenda anapenda chini huyu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Jilazi Wahala. Kwa sababu kwamba Jilazi Wahala anasema huyu ni mbibi, ni mbibi tena ni mbibi yangu. ZARI siwezi kuwa na jilazi naye, anatoka na kila mwanaume asiyejielewa. Lo, eti niwe na wivu naye kivipi? Huyu mwingine akaja akasema kwamba ana haya bwana. Huyu mwingine sasa kwamba jitu zima hovyo ajitambui hata kidogo. Kwa sababu kwamba bibi anabemenda watoto wa watu huyu. Sasa kwamba du dada yao mkubwa kina Hamisa Mobetto kaja kuenjoy. Kwa sababu kwamba endelea kuwaumiza kama wanakufa wache wafe, maamuzi yake ZARI Boss Lady anamuhusu yeye si mwingine. Endeleeni kula raha my boss. Endelea kula raha my boss. Kwa sababu kwamba ZARI anahangaika sana kila mwezi mwanaume mpya hadi aibu jamani. Yakaja akasema kwamba mimi nilichogundua ZARI Boss Lady bado anateswa sana na penzi la Mondi. Ndio maana kila siku anatafuta vibenteni, anahisi kila alichokuwa anakipata kwa Mondi, na hata huku pia atakipata hicho hicho. Mwambieni akae alewe watoto wake, wakae, kwamba mwambieni akae alee watoto wake, bahati haijagi mara mbili. Yakaja akasema kwani huyo Diamond katulia na nani toka kaachwa na ZARI the Boss Lady? Kwamba bwana Diamond yeye katulia na nani toka kaachwa na ZARI the Boss Lady. Wote tu wanahangaika, hakuna aliyepata mwanaume wala mwanamke wa maana. Kwa sababu kwamba huyo sio mume bali ni mpitaji tu. Mume gani mwenye anaambatana ambatana na bibi yake kila mahali namna hiyo? Anasema kwamba kwani mwanaume mwenyewe hana kazi ya kufanya? Huyu mama ana ujinga sana. Mwanamke kweli hawawezi pesa. Wanawake kweli hawawezi pesa. Anasema hivyo anajiona anaweza anunua dunia. Anasema mimi nashindwa hizi kampuni zenye zinapeana ubalozi kwa watu kama hawa. Huwa wanazingatia nini haswa? Kudanga ama nini? Haya bwana.